Yes, penzi kati ya Abigail Chams na Harmonize unaambiwa limekuwa ni penzi zito sana toka mwaka 2025 ulipoanza. Unaambiwa wanamuziki kwa wanamuziki wote wamekutana kwa ajili ya kuimba na kufanya relationship yao ikae vizuri sana. Unajua tunaelekea Valentine Day, so penzi kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams unaambiwa limekuwa ni penzi zito sana kiasi kwamba Abigail Chams muda mwingi anautumia kuimba akiwa na Harmonize, na Harmonize pia naye kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviacha kutokana na kuingia kimapenzi na Abigail Chams. Juzi Harmonize kupitia Insta story yake aliposti akasema bana, kuanzia mimi leo naacha sigara, ushanifahamu. Ambapo kupitia Insta story yake Harmonize aliandika hivi: furaha hapendi harufu ya moshi wowote, so I'm not smoking official. Ni muda mwingi sasa, yeyote atakaye kuambia navuta kakuingiza chaka. Amani yake ndiyo jambo langu la msingi sana kwangu. Kaniambia uvutaji ni hatari kwa afya yako, nimeacha. Ulikuwa wapi baby? So Harmonize ameamua kuacha kuvuta bangi kutokana na kuingia kwenye mapenzi na huyo mpenzi wake Abigail Chams. Na Abigail Chams kama unavyomjua ni mtu ambaye hapendi sana hivyo vitu, shanifahamu. So amemwambia Harmonize, naomba uache kuvuta bangi na vitu vingine, kunywa pombe, shanielewa, that's true man. So sasa hivi penzi lao limekuwa nzito licha ya Paula Kajala pamoja na Posh Queen kuto kucomment chochote kuhusiana na kitu hiki, labda kama maumia, hatujaona kama amecomment kuhusiana na hiyo issue au emoji yote ambayo ametumia kupitia akaunti zao, hatujaona kitu chochote. So hii inaonyesha kwamba jinsi gani Harmonize sasa hivi ameamua asichague Big Nyashi, ameamua bakie tu na huyo Abigail Chams ambaye tayari amesha fall in love, na tunakumbuka guys ameshatoa kazi moja, moja kati ya ngoma kali sana ile akinipenda Mungu inatosha, I need nobody. Ushanifahamu, moja kati ya ngoma kali sana ambao alitoa Harmonize pamoja na Abigail Chams, na sasa hivi Abigail Chams yuko Konde Gang, oh my god, na anaimba tu muda wote kama unavyoshuhudia hapo. So muda wote ni anapiga tu kinanda nini. So penzi kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams naambia limeshakuwa ni penzi zito sana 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 sana. Vipi kwa upande wako, unaona ni sahihi Harmonize kudate na Abigail Chams, na unafikiri penzi lao litadumu au inakuwaje kwaje? Kwa sababu Harmonize penzi lake likidumu sana, angalau ikifika mwaka mmoja tu basi ujue tayari wameshaachana. Sasa hatujajua penzi kati ya Abigail Chams pamoja na Harmonize litakuwaje? Je, litakuwaje hili penzi? Anyway, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili ndio kupata habari zote za michezo na burudani.